Ni Ayo TV na millardayo.com. Ripoti inatokea mkoa wa Tabora, inahusu mkutano wa wazee wa mkoa wa Tabora ambao wamekutana na mkuu wa mkoa wa Tabora Ally Hapi alipowaita katika ukumbi wa Isike Mwanakiyungi uliopo katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tabora. Ameitaja siku ya Alhamisi kila wilaya kuwa na dawati la kusikiliza kero za wananchi ambao wanakuja kulalamika na kuzitatua hapo hapo na kupeleka ripoti ofisi ya mkuu wa mkoa namna ambavyo wametatua kero za wananchi.
Nafahamu ndugu wazee, kazi kubwa imefanyika ya kutoa vitambulisho vya matibabu kwa wazee. Takriban wazee 64,442 sawa na asilimia 84.3 wamepata vitambulisho vya matibabu. Na wazee 7,941 wametibiwa katika hospitali zetu mbalimbali za mkoa wa Tabora. La pili, wazee wote wasipange foleni kwenye hospitali zetu na kwenye ofisi za serikali. Wazee wasipange foleni kwamba kuna vijana wako mbele, wazee wamekalishwa nyuma kwenye ofisi za serikali, kwenye hospitali, kwenye maeneo ya kutolea huduma. Hapana. Iwe ofisi zangu, ofisi ya wakuu wa wilaya, ofisi za wakurugenzi, akionekana mzee asikilizwe haraka, arudi nyumbani kwenda kupumzika. Na kama tatizo lake linaweza kumalizika papo kwa papo, asiambiwe njoo kesho, njoo wiki ijayo, njoo mwezi ujao. Kama linamalizika papo kwa papo, lishughulikiwe papo kwa papo, liishe. Na lazima wasaidizi wangu muwe na moyo wa uvumilivu wa kusikiliza watu. Msidharau watu kwamba kwa sababu huyu ni mzee tu na makaratasi yako bana, wewe subiri hapo, unamkwepa kwepa, nenda huku nenda pale bana, mlinzi hebu, utaondoka. Mjipe muda kusikiliza watu. Na nimeelekeza rasi kila wilaya kuwe na kamati ya kusikiliza migogoro ya wananchi kila siku ya Alhamisi. Hawa watu wa kamati hiyo hawafanyi kazi yoyote isipokuwa kusikiliza wananchi kwenye maeneo yao na kutatua. Na mtendaji asiruhusu mwananchi aje kwa mkuu wa mkoa kabla kule chini hajamsikiliza na kumaliza shida yake. Rufaa zikiwa nyingi, najua hiyo mahakama ina shida, au sio jamani? Kila kitu kinachokuja kule na kuja huku, kuja kule na kuja huku, maana yake pale pana tatizo. Kwa hiyo wazee, nataka niwaahidi kwamba tunataka mkae raha mstarehe kwenye mkoa wa Tabora. Yeyote anayejijua katika mkoa huu amemdhulumu mtu haki yake, amepora ardhi ya mtu, amepora mali za yatima, wajane, wanyonge, kabla sijafika kwenye ziara yangu arejeshe mali hizo, arejeshe haki za watu haraka. Huwezi kujenga taifa watu wanalia, watu wanadhulumiwa, watu wanatapeliwa, wababe wanatumia ubabe wao kukandamiza watu wanyonge, watendaji wanatumia uongozi wao kudhulumu watu, wenye viti wa mitaa na vijiji wanatumia nafasi zao kupora ardhi za watu. Huwezi kuwa najenga ukajenga taifa na mkoa wa aina hiyo, huwezi. Mvua zitaacha kunyesha. Na nilikuwa nawatania wakuu wa wilaya hapa juzi kwamba ziko dua ukiziomba kwa Mwenyezi Mungu inabidi uzisindikize na mambo mengi sana: kufunga, kutoa sadaka, usali sana, kumuomba Mungu, wakati fulani ulie na machozi. Lakini ziko dua hazina pazia. Mojawapo ni dua ya mtu aliyedhulumiwa haki yake. Akijikunja kwamba mkuu huyu wa kitengo hiki amechukua ardhi yangu mimi kwa jasho langu nimeitafuta. Mungu naomba unisaidie. Mzee, utashangaa baada ya mwaka una pressure, Kisukari kimeingia. Mtoto wako kila ukimnunulia vitabu anakuwa wa mwisho. Ndio. Utapata kiharusi. Kumbe viharusi vingine na tabu nyingine ni kwa sababu mnadhulumu haki za watu. Watu wanalia, na wanaolia huwezi kuwaona bwana. Hawana mtandao wa kijamii, hawana Facebook, hawana Twitter, hawana Instagram. Wanalia nyumbani kwenye vyumba vyao, kwenye misikiti, kwenye makanisa. Malipo mengine tutalipwa hapa hapa duniani ndugu zangu. Wewe ukifanya ujeuri kwa watu utalipwa wapi? Mengine utalipwa hapa hapa. Directly au indirectly, moja kwa moja au kwa njia nyinginezo. Unaweza ukapata kila kitu, lakini nyumbani kwako hakuna amani. Kila ukirudi na mkeo hapa kaliki. Kila ukisomesha watoto hawaelewi. Kumbe kuna ardhi ya watu bwana umenyang'anya, yule mwenye ardhi kila siku analia anamuomba Mungu. Kwa hiyo mimi nitaendelea kusimamia haki, na rais wetu anataka tusimamie haki kwa wananchi.
Ripoti hii inatokea mkoani Tabora na ripota wako ni mimi Malongo Mbeho. Usiache kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Hii ni Ayo TV na millardayo.com.